Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Hamdan kathiran barakan fih. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin rahmatullahi almuhdati lil alamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر الحق بالحق ولا هادك إلى صراطك المستقيم. Ama bado kwa dakika zetu chache tukiendelea na tafsir, na tulikuwa tumefikia leo tutaanza aya ya pili ya Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote au sifa zote njema au sifa zote nzuri na kamilifu ni za Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa viumbe. Na alhamdu ni hii hamdu na namna zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani zilikuja, yani alhamdu na mushtakati zake zote zilikuja mara ya 41 ndani ya Qur'ani nzima. Na alhamdu na shukr inaingia kwa maana moja, lakini alhamdu ni kwa maneno na shukru inakuja ni kwa vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamaanisha alhamdu inakuja kwa maneno na shukr inakuja kwa vitendo. Mwenyezi Mungu kwa maneno, Mwenyezi Mungu anatufundisha anasema, Qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Nasema sifa zote kamilifu ni za Mwenyezi Mungu mwenye hana mtoto au hakupata, hana hazae wala hakuzaa. Na shukr inakuja ni baada ya vitendo, na shukr baada ya vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema i'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Daudi fanyeni kazi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake shukr na shukr, alhamdu ni kwa maneno na inakuja ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini shukr ni kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo hivyo waweza kumweleza mwenzako au kumweleza mtu shukrani. Yani inakuja ni baada ya kutendewa kitendo kwa unasema shukr. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema Ar-Rahmanur Rahim, anaendelea kuzungumza Ar-Rahmanur Rahim, anairudilia tena mara pili. Tulitoka kwenye Bismillah, Mwenyezi Mungu akasema Ar-Rahmanur Rahim, na kwenye aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairudilia tena Ar-Rahmani Ar-Rahim. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaendelea kuirudilia? Anairudilia kwa kuonesha yeye ni mwingi wa rahma na kutufunza sisi tujipambe na sifa ya rahma kwa viumbe wake, kati ya binadamu na kwa viumbe vyake vyote, na tuwe na rahma kati yetu. Kila mtu awe na rahma sehemu yoyote Mwenyezi Mungu anamplasi. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka ni daia, anakuweka wewe ni unalingania watu katika Uislamu, unalingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Uwe na rahma nao, lazima uoneshe rahma kwao, kwa kuwa sisi ni umma ya kutoa watu gizani na kuwapeleka peponi, si watu wa kuingizana motoni. Sisi ni rahma. Baba, uwe na rahma kwa watoto zako, wana wako, mke wako. Hivyo hivyo wewe tajiri uwe na rahma na wafanyakazi wako. Hii rahma Mwenyezi Mungu kuirudilia hapa, mwingi wa rahma, ni kuonesha sisi tujipambe na sifa ya rahma. Maliki yaumiddin, na aya hii ni Mwenyezi Mungu anasema Maliki yaumiddin. Ina kiraa mbili, ina kusomwa na alif Maliki yaumiddin, na ina kusoma bila alif Maliki yaumiddin, na zote mbili ni sahihi. Tunaposema Maliki yaumiddin bila alif, maana yake mfalme siku ya Kiyama. Na tunaposema maliki yaumiddin na alif, yani mwenye kumiliki siku ya malipo. Zote ni sifa zote mbili, zote zinastahili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote kiraa inasomewa huku kwetu. Mara nyingi tunasoma maliki yaumiddin na alif, yani mwenye kumiliki siku ya malipo, na wenye kusoma kama wa West Africa wanavyosema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama. Zote sifa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zinaswahi. Na kwa nini Mwenyezi Mungu bila alif tukasema ni mfalme siku ya Kiyama? Kwani Mwenyezi Mungu sio mfalme leo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme leo na siku ya Kiyama, lakini ufalme wa hii dunia sio ufalme. Wako wapi wa Karun? Wako wapi wa Firaun waliosema ana rabbukumul ala? Wako wapi wa Firaun? Ufalme wa duniani sio ufalme. Ufalme wa kweli ni ufalme wa siku ya mwisho, ndio itakuwa ufalme wa kweli, ndio itakuwa ni ufalme peke yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtia na alif, mwenye kumiliki siku ya malipo. Hakuna anayemiliki siku ya malipo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adayan la yamut, adayanu la yamut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumiliki siku ya mwisho na siku ya malipo ya binadamu wote. Din yaumiddin, tunaposema yaumiddin, hiyo din inakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lakum dinukum waliyadin, munayo njia yenu, ninayo njia yangu. Na maana ya pili, din inakuja kwa maana ya malipo, inakuja kwa maana ya malipo. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumiliki siku ya malipo. Na tukimalizia aya leo kulingana na wakati wetu, Mwenyezi Mungu anaendelea aya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na hii itakuja na data yake kwa urefu, naona wakati wetu haitaturuhusu, lakini Mwenyezi Mungu anasema na ni kwako tunakuabudu na ni kwako tunataka msaada. Inshallah tutakuja kusherehesha ibada maana yake nini. Ibada ni lazima ikamilike mambo mawili, ndio inaitwa ibada, na ikikamilika moja kati ya mambo mawili haitwi ibada. Inshallah tutakuja kuizungumzia. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu minkum.